Chicharito.
Nani?
Nataka nikuachie hati kwanza kidogo zako.
Oya.
Vipi?
Chicharito.
Ili chake.
Nani pale? Nani unasema nini bana? Ah. Ni ate bana, ni ate ate.
Niache ache kwanza. Niache ache kidogo kwanza. Ah, ndio bana yule mjomba alifariki yule. Duli naye anakupigia, mwambie ndio tupo kwenye interview bwana hapa tunazungumza sasa hivi. Duli naye anapenda kupigiwa jamani. Da. Bana bwana. Kienda kwa Baba Duli pale Ilala. Sasa mbona nipigie tena. Ish, mpaka msikie story naye. Kuna story nyingi za ajali za hatari hatari kabisa. Let me call him back. Ah, Duli bana. Dully Sykes. Ah, kama Saxi umepigiwa nini? Au ushapigiwa Dully Sykes? Hey. Mpigie basi. Huyu kakaangu bwana, nyewe vipi? Ah. Nani tena Mwajuma au? Nani kakupigia simu? Mwajuma.
Oya.
Nani kapiga simu?
Ali.
Hey. Nakusikia. Ah,
Hebu ngoja niingie kwenye gari bwana.
Mbona kama una delay kusikia ndugu yangu? Unakuwa kama uswege.
Inakuwaje?
Mbona una delay kusikia? Unakuwa kama uswege. Duli. Bado hujafika kwenye gari, gari
Tusikilizane hapa.
hapo unanisikia? Ah, Duli jamani. Hey,
Inakuwaje?
safi nakwambia, mbona una delay kusikia au unakuwa kama uswege? Unamjua uswege, unamkumbuka? Unamkumbuka uswege na kuuliza?
Ah, niko polini bwana, nipo Kimanga huku.
Ah, Kimanga polini wapi bwana? Mimi mbona niko hapa hapo cha ng'ombe hapa. Eh?
Inakuwaje ndugu yangu?
Poa Duli, hausikii, hausikii.
Nasikia.
Sawa, au umekuwa uswege ndugu yangu siku hizi? Ah?
Au nitoke kabisa.
Unamkumbuka uswege yule alikuwa anakuja studio unamrekodi kumbe asikii. Au ulikuwa unapata dhambi sana rafiki yangu. Ndugu yangu wewe bana wewe.
Eh, yule si alikuwa sikii yule. Yule mwanangu alikuwa sikii yule Uswege.
Ah, ndugu yangu unapata dhambi. Sasa alikuwa
Yeye alikuwa na rapu tu, yeye hivyo hivyo ana rapu tu. Ukimwambia hili anajibu hili. Ukimwambia hili anajibu hili.
Eh, anamaliza vocha ukimpigia simu.
Ah, bana anamaliza vocha huyo wewe. Unasema nani? Nini? Ah, mwenzio nimemuona. Nimemuona. Sasa umemuona nini wakati hapa tunazungumzia machungwa, matunda ya sasa umemuona.
Duli, ile ngoma ulionitumia hapo,
Oya.
Ile idea aliyokuambia siku zile tunaifanya, sawa eh? Nitamwita producer wangu, nitamwita Kimambo au Yogo waje wafanye jambo hapa nyumbani, alafu tuwatengenezee wananchi jambo moja safi kabisa.
Sawa. Sawa, inshallah. Inshallah.
Au unaonaje?
Jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri, alhamdulillah. Jambo zuri.
Tufanye midundo gani sasa?
Jambo zuri.
Tufanye midundo gani?
Jambo zuri.
Tupige staili gani?
Tuwatafutie chakula chao.
Lazima watu kaka na mdogo wake.
Wale washibe.
Kaka na mdogo wake lazima watuone, kaka na mdogo wake katika ngoma moja.
Ehe, niambie bwana, wapi hiyo?
Mimi niko nyumbani mzee, nitakuwa wapi? Sasa hivi wewe uko wapi?
Ah, lazima, lazima. Lazima, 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 lazima tuwape chakula kizuri.
Uko wapi wewe Dully?
Mimi niko nyumbani, nipo kwenye gari hapa, nimebidi niingie kwenye gari. Kimanga huku ndugu yangu, network zenyewe hizo za kuchoma choma. Network kila mtu anaigombania muda huu. Huku kila mtu anaigombania network sasa hivi. Na hii karantini ndo kabisa. Karantini ndo kabisa, wake kila mmoja anaing'ang'ania hii network nilokuwa nayo mimi hapa.
Aisee. Bana, mimi naachia ngoma kesho kutwa ndugu yangu.
Na Mheshimiwa Makonda kashasema kwamba akikuona nje unazunguka zunguka una nani, anakutia mambata, anakupeleka ndani.
Bana, watu tusha encourage kwamba wakae nyumbani.
Wallahi.
Sasa hivi hakuna masuala yale ya kusema kwamba tuchukulie poa ugonjwa. Watu wanakufa na mambo yamekuwa serious ndugu yangu.
Watu wote, sisi wote tunafuatisha serikali wanavyosema. Serikali imesema tukae ndani, na kweli tupo ndani.
Umeona?
Tupo ndani.
Yeah. Vipi DSTV pia wanaimarisha, wanatangaza, wanasema kuhusu hayo mambo.
Ah, sana sana sana, kila sehemu hiyo.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunasema ugonjwa wa makamasi hauui enzi hizo, lakini sasa hivi tunaona kabisa ugonjwa wa makamasi unaua.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuwe makini.
Ugonjwa wa corona wakamasi vipi? Watu wanatapika damu.
Sasa corona kwani nini? Si makamasi na kikohozi. Makamasi na kikohozi. Kwa hiyo unapopata ile hivyo unakuwa kama pumu, unasikia inabana kwenye vifua nini. Ah, sasa kama mimi mwenyewe na matatizo kama hayo kidogo ya mambo ya allergy, nikipata tena si ndio tia maji tia maji. A'udhu billahi min dhalik. Mungu anusuru. Mungu atunusuru sote.
Akunusuru ndugu yangu. Oh, sote sisi wote.
Atunusuru sote. Kwa sote.
Na taifa letu, na taifa letu kwa ujumla.
Maana gonjwa baya. Da.
Kabisa.
Maana gonjwa lichagui tajiri, maskini, lenyewe linapita tu.
Akitemi kweli. Sasa mimi natoa ngoma kesho kutwa ndugu yangu, nikasema nikupigie simu, watu hawajui safari yangu mimi ya muziki imeanza vipi ndugu yangu.
Jamani.
Wakati mimi wewe nyimbo yangu ya kwanza yani wewe umetaka mimi nikushirikishe. Nimwambia watu hivyo, nikamwambia bana.
Ukunishirikisha. Mimi hapa ndo nimekwambia unishirikishe.
Si ndio nasema hivi, wewe ndio umetaka mimi ndio.
Wewe ukunishirikisha.
Yani wakati mimi naanza muziki mimi pale Ilala pale.
Kipindi hicho we mdogo.
Kweli.
Mdogo sana.
Waambie watu wasikie. Hadisie watu.
Mimi nilikuwa najua Ali we mcheza mpira, kwa sababu ulikuwa unacheza mpira sana Jangwani na ulikuwa mcheza mpira mzuri. Mpaka leo nafikiri bado unacheza mpira. Ulikuwa mcheza mpira mzuri. Siku napaki gari yangu naingia ndani, nikasikia unafanya mazoezi kwenye nyumba pale ya mjomba wako Amiri, jirani yangu.
Amelichoka.
Nimesikia unaimba, sikujua nani anaimba wallahi.
Aha.
Nikasema huyu nani anaimba kwenye biti? Ulikuwa ndo biti amekupa Enrico na Bisma, nikakupigia ndo ufanyie mazoezi urudi studio kurekodi.
Kabisa.
Nikaingia ndani kuangalia hii sauti imepenya Kwenye dirisha ikatoka nje ikaja kuingia kwenye masikio yangu nani?
Eh.
Ndo nimeingia ndani na kuona kijana unaimba.
Eh, bwana. Nakumbuka.
Nikakwambia wewe ndo unaimba hivi ama kuna kinyamkela kipo ndani hapo kimekaa pembeni.